Jiongezee thamani kwenye maisha, jiongezee thamani maishani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapima vitu kulingana na thamani yake. Watu wanapima vitu kulingana na thamani yake. Watu wanawapima watu pia kulingana na thamani yake. Pia watu wanapima mahali kulingana na thamani yake. Thamani ya kitu ndiyo huamua kuhitajika kwa kitu. Thamani ya kitu ndiyo huamua kuhitajika kwa kitu. Thamani ya mtu ndiyo huamua kuhitajika kwa huyo mtu. Thamani ya mahali ndiyo inayoamua kuhitajika kwa mahali husika. Kulikuwa na watu wengi Ikulu siku za Farao, lakini baada ya mwokaji kumwelezea Farao wasifu wa Yusufu, maandiko yanasema kwamba basi Yusufu na aitwe, Yusufu na aitwe, Yusufu aletwe. So wakapeleka ujumbe kwa Yusufu na wakamleta. Watu wote walikuwa na ngoja Yusufu aje. Why? Kwa sababu thamani ya mtu inaamua kuhitajika kwa huyo mtu. Kulikuwa na ndugu almost 10 wa Daudi, wana wa Yese, kina Eliabu. Lakini thamani ya Daudi ilifanya Samueli aseme kwamba hata kaa mtu mpaka kijana aletwe. Sikiliza mpendwa, the demand of a thing is determined by the value of the thing. Kunaweza kuwa na nyumba nyingi mjini hapa, lakini bado mtu akatafuta nyumba. Nyumba zipo, lakini anatafuta nyumba. Kuna thamani ipo ndani yake ambayo anaitafuta. Kama hajaipata hawezi akachukua. Mpaka leo kuna viwanja vinauzwa milioni 200 na vinanunulika. Na bado kuna viwanja ambavyo vinauzwa 500,000 na vinunuliki. 500, 500,000. Eka nzima. Alafu na kipande just 20 kwa 40 kinauzwa milioni 200. Nyingine 70 kwa 70 kinauzwa 500,000 na bado cha 500,000 hakina mteja, lakini cha milioni 200 kina mteja. Why? The value. Value. Thamani. Thamani. Kila kitu kina uwezo wa kuongezeka au kupungua thamani yake. Inategemea tu nini kinafanyiwa. Everything has the power to increase value or to decrease its value. Kubadilika kwa thamani ya kitu kunategemea uwekezaji unaofanyika juu ya hicho kitu. What has been invested? Nini kipo kwenye hiyo ardhi? What is the expected price, the expected treasures, the expected profit iliyopo kwenye ardhi ndio huamua thamani ya hiyo ardhi. So kubadilika kwa thamani kunategemea uwekezaji uliowekwa na uliofanyika juu ya hicho kitu. Na ndio maana hata wewe pia na mimi tunaweza tukajiongezea thamani. Thamani yako ikiongezeka, namna watu wanavyokuchukulia itabadilika. Thamani yako no, thamani haiongezeki kwa kungojea. Thamani inaongezeka kwa kuongeza uwekezaji. Ukitaka thamani yako iongezeke, ongeza uwekezaji juu ya maisha yako. Utabaki vile vile, utabaki na thamani ile ile mpaka uwekezaji wako umeongezeka. Unaweza ukaamua kuhitajika kwako mahali kulingana na thamani ulionayo. Kulingana na thamani ulionayo. Mwambie jirani kujiongezea thamani. Mwambie jirani jiongezee thamani. Mwambie jirani jiongezee thamani. Ukijiongezea thamani hutatukana ovyo. Ukijiongezea thamani hutadharaulika ovyo. Ukijiongezea thamani utasumbuka mno kuuza ulicho nacho. Ongezea thamani. Na thamani inaongezeka kwenye investments. Hatuwezi tukawa maana zaidi ya gharama Tuliyowekeza ndani yetu. Jiongezee thamani. That is the word that I have for you this morning. Nenda kajiongezee thamani. Katikati ya wiki nitakuonyesha namna ya kujiongezea thamani. Lakini imetosha asubuhi ya leo ni kwamba nenda kajiwekezee. Invest more in you. Na unajiongezaje thamani? Kwa kujiwekezea ndani. Wekeza ndani yako. Sema Baba, kuanzia leo thamani yangu inaongezeka.
Baba, kuanzia leo thamani yangu inaongezeka
Simama kwa mguu wako, lift up your voice, pray. Shabarabara. Baba, kuanzia leo thamani yangu itaongezeka. Shabada baraka taligada agada galuga bazigada ragadu gopeke baladi shabada baraka tozia shabanda gadiga daga shagabadagadaba shabadagadabara shagadabaragada shabadagadabara shabaragada.
kwa jina la Yesu Kristo. Imani yangu itaongezeka, imani yangu itaongezeka, imani yangu itaongezeka. Karata olun rikata etwasiama
Baba, kuanzia leo thamani yangu inaongezeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
shataya lata. Imani yangu inaongezeka kuanzia leo, thamani yangu inaongezeka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Shabada gadigada shabada gadigada shabada gadigada shabada gadigada shabada gadigada rapatakata rapatukaza rakatukaradia kwa jina la Yesu.
Imani yangu inaongezeka, imani yangu inaongezeka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, kuanzia leo nitahitajika zaidi, thamani yangu inaongezeka zaidi.
Kuanzia leo thamani yangu inaongezeka katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana mabwana, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Asante Bwana mabwana. Amen.
Wiki hii nenda kaongezeke thamani.
Amen.
Ukiongezeka thamani utaonekana tu. Nenda kaongezeke thamani.
Amen.
Nasema nenda kaongezeke thamani katika jina
Amen.